Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, nimepata fursa nyingine tena adhimu, wenyewe wanasema hivyo. Nimekutana na H Baba Mwanza, mmoja kati ya ni msanii anafanya vizuri na ni msanii ambaye anaiwakilisha vizuri Mwanza. So nikaona kwa sababu JSTV Show mara nyingi huwa tunafanyia kwenye ofisi zetu na H Baba anapatikana Mwanza, alafu yuko busy na kazi zake, tukasema so kesi tufanye naye huku huku Mwanza. Kwa sababu ni moja kati ya kitu pia kikubwa, ni blessed sana kukutana na msanii akakupa nafasi ya kuzungumza naye. Hii ni JSTV Show na ni moja kati ya show ambayo nafikiri watu wengi wanaipenda sana na ni sehemu ambayo unaweza ukumfahamu vizuri sana msanii kwa kile ambacho anakuwa anakifanya. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch. My name is JS na niko na H Baba. Nakwaje mzee?
Kwa namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona Mwanza imekukubali.
Mwanza ni home na nyumbani huwa hapa mtupi mtu hata siku moja.
Okay.
Unajua mkataa kwao mtumwa.
Mtumwa.
Mi napapenda home na ndio mwanamuziki ambaye najivunia nyumbani.
Nyumbani kwenu.
Yani tokea naanza mziki nilikuwa natamka H Baba mtoto wa Mwanza. Wengi hawapendi kusema wanapotokea.
Okay.
Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mimi napenda nyumbani na napapenda Mwanza kwa sababu ni home. Huwezi kukataa ulikozaliwa wala ulipokulia.
Okay.
Mimi nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza.
Umaarufu umekuwa ni mkubwa sana, unaitwa H Baba. Huenda kuna watu hawafahamu H Baba ilitokana na nini.
H Baba ni mwanamuziki ambaye anatokea kwenye familia ya wanamuziki na ni mwanasanaa pia mwanamichezo.
Okay.
Na ndio nachomshukuru Mungu, ndio mwanamuziki ambaye nimeweka rekodi ya tuseme mwanamichezo au tuseme, yani tumie neno gani, msanii, sijui mwanamuziki, lakini mwanamuziki ni muziki tu. Kwa sababu mimi ndio mwanamuziki mwenye vipaji vingi kuliko mwanamuziki yoyote duniani.
Tambo zinaendelea.
Na hiyo rekodi nimeiweka hivi sasa tunazungumza ni mwaka wa 7. Kwenye research walikuwa wanafanya wamechemka, inabidi wanirudishie tu mzigo wangu, sababu nilivyoongea wengi walikataa, wengine waliongea maneno yao, lakini mwisho wa siku wamekubali kile ambacho mimi nilichokizungumza, kwa sababu hakuna mwanamuziki mwenye rekodi yangu.
Okay.
Nina zaidi ya vipaji 9 na vyote nilivifanyia na kuvitendea haki, ambavyo hakuna mwanamuziki yote duniani mwenye hivyo vipaji. Kwa sababu ukisema Chris Brown, Chris Brown anacheza basketball na ni mwanamuziki
Okay.
tayari, ana vipaji viwili. Mimi nilikuwa kwenye category moja na ambaye ni rais sasa hivi wa Liberia, George Weah. George Weah ambaye yeye ni mwanamuziki pia, alikuwa mcheza mpira na ni mwanasiasa.
Okay.
Kwa Tanzania mimi ndio mwakilishi wao, sababu mimi ni mwakilishi wa worldwide, dunia nzima.
Kwa Tanzania.
Na ukitaka kubishana na ukweli, unatakiwa ufanye tu kitu kimoja. Nitajie wewe ni nani mwenye zaidi ya vipaji hata 7 tu ambaye unamjua wewe mwanamuziki au mtu maarufu duniani. Basi ukifika hapo usibishane na mimi.
Okay, sawa.
Unajua kuna mtu anabishana kwa sababu ni H Baba kazungumza. Hii ni research ambayo imefanyika dunia nzima. Yaani nilikuwa nasubiri majibu tu kwamba nani kapatikana, kakosekana.
Okay.
Kwa imerudi kwangu. Kwa mimi ndio mhusika.
Sawa. Kwa ufupi, H imesimama kama nini na Baba imekuja ikawa inawakilisha nini?
Okay. H Baba ni mtoto wa kipekee kwa mama Hamisi. Mimi nimezaliwa peke yangu.
Okay.
Yes, sina mdogo wangu, sina dada, sina kaka, wala sina mdogo mtu, wala sina nani, niko mwenyewe.
Ulichukua ile tafsiri ya kwamba mtoto wa kiume, yani umekuwa kama baba sasa kwa
Yani baba, neno baba lilitokana kwamba mimi babangu alikataa kuanzia mimba, alimsusia mama, mimi nilikuwa bado.
alikususia, alimsusia mama.
Kwa hiyo kuanzia mimba mpaka nimezaliwa na nini, lakini kaambiwa babako yapo. Mimi kikubwa sipendi kuingilia ugomvi wa wazazi. Mimi nilivyojua ni babangu basi akawa rafiki yangu.
Okay. Hukutaka kufuatilia sana.
Sikutaka kufuatilia, lakini kwa sababu hakuwahi kuplay part yake kama mzazi. Kwa neno H Baba, baba lilikuja kwa sababu mimi nimepambana mamangu na mimi mwenyewe, kwa sababu nimeanza sanaa nikiwa na miaka 4. Mimi nimekuwa maarufu na miaka 4. Ni maarufu kanda ya ziwa nzima. Miaka 5 mimi nashika hela zangu mwenyewe. Miaka 6 naingiza pesa zangu mwenyewe.
Miaka 7 naenda kuanza shule kwa pesa zangu mwenyewe. Kwa nilikuwa nafanya sanaa nikiwa bado mdogo, pesa zinaingia na zinasaidia nyumbani na mimi pia zinasaidia kwa sababu ya elimu na mambo mengine.
Mm. Okay.
Sitokei familia nzuri sana au yenye uhafadhali, nilitokea familia ambayo haina uhafadhali wala hali nzuri.
Mm. Okay. Unajuta kukosa malezi ya baba?
Najuta kwa sababu nani asipenda kuita baba?
Mm.
Hakuna mtoto ambaye hapendi kuita baba.
Mm.
Ila inapotokea haina jinsi, kwa sababu huwezi kuingilia ugomvi wa mama na baba.
Okay.
Haileti maana kubwa, kwa sababu wanapogombana au walipokuwa wanagombana au wakati wapo kwenye mahusiano, mimi sikuwepo, nilikuwa sijazaliwa. Sijui nini kilitokea, misunderstanding za kwao mimi hazinihusu. Kwa mimi sikutaka kumchukia mzazi kwa sababu na mimi ni mtoto wa kiume na kuwa nitakutana nayo. Kwa mimi nilisamehe na nishasamehe.
Okay. Sasa vipi mahusiano sasa hivi? Amekukubali kwa sababu tayari ushakuwa mtu mzima au still amekaza kamba?
Yani hajawahi kunikataa.
Mm.
Mimi ni mwanae na ndio mtoto wake wa kwanza.
Okay.
Tatizo ni kwamba kutoa huduma kwa mtoto. Unajua mimi kipindi nasoma mamangu anapitia hali ngumu, kuna muda hela kula nyumbani haipo.
Ah.
Tunaweza tukakaa hata siku 3 hatujala. Tunaweza tukakaa siku 2 hatujala. Unajua mtu anapokuona umekuwa baba, mwingine anakuchukulia poa kwa sababu anakuona umekuwa baba, lakini hajui wewe baba umepitia nini na nini.
Mm. Mm. Unapitia mambo mangapi?
Ushaelewa?
Mm.
Mimi kwa nakaa siku 2 bila kula na nilizoea.
Mm.
Na saa zingine hata kama tukitokea mimi maisha ambayo niliyazoea, ndio maana chumvi naiheshimu sana, sababu mimi nilikuwa sijui sukari.
Mm.
Mimi nimekulia kwenye uji ambao uji ukikoroga wanaweka chumvi.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Chai ikipikwa hakuna majani, wanaunguza sukari,
Mm. Kinatokea kitu.
kinatokea kitu.
Mm.
Kwa hiyo nimekulia kwenye mazingira ambayo ni magumu. Muda mwingine hata hela ya unga inakosekana, kwa hiyo kula inakuwa ni shida, inabidi mzazi achukue pumba za mtama, anapika ugali, mnakula.
Mm. Okay, sawa.
Na nilizoea ile hali kwa sababu ndio maisha ambayo nimekulia.
Mm.
Nyumba ya simenti nimeijua baadaye. Mimi nimekulia kwa nyumba ya udongo.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Na ni hapa hapa Mwanza mjini. Lakini ndio maisha niliyokulia. Ndio nimezaliwa nimeyakuta.
Okay.
Siwezi kuyakataa, ndio maisha yangu.
Mm.
Kwa nikiwa mdogo nilikuwa napambana kuja kubadilisha maisha ya mamangu.
Mm.
Ndio maana kuna watu huwa nasikitika sana kuona mtu anasema eti kampa zawadi mamake kajumba kadogo. We mamako umempa nini?
Mm. Yeah, tuliona hiyo ulimzawadia mama yako.
Kwa sababu yes, kwa sababu kuna mtu anazungumza pasipo kujua.
Mm.
Anachukua hela zake za ulisi, anamjengea mama yake au baba yake.
Mm.
Anakuja kubishana na mimi ambaye nimetafuta hela mimi mwenyewe kwa jasho langu. Kuna mtu kazurumu watu, ndio kajenga, eti anakuja kubishana na mtu na mimi.
Mm.
Kuna mtu katumia hela za mume wake au katumia hela za mke wake, ameenda kujenga kwao.
Mm.
Unakuja kubishana na mimi. Unabishana na mimi kuhusu nini? Mimi nimetafuta mwenyewe, sijadhulumu.
Okay. Mm.
Nyumba ile haina dhuluma.
Okay.
Yes, mafundi amelipwa vizuri, kila mtu kalipwa vizuri, na kwa uwezo wa Allah nyumba ikasimama. Nikasema hii ni zawadi ya mamangu.
Okay. Okay, sawa. Hechi, kwa sababu umesema ni mtoto pekee wa Mama Hamisi. Watu wanaweza kujiuliza H Baba ana watoto wangapi?
Mimi na watoto wengi.
Watoto?
Na watoto wengi. Na watoto wengi.
Mama bibi yao anawafahamu.
Bibi yao anawajua wote kwa sababu mimi na watoto wengi.
Wote wako Tanzania.
Wengine wako nje ya Tanzania. Tanzania wapo wengi na nje ya Tanzania wapo wengi. Huo ndio ukweli.
Mm.
Mimi sinaga kona.
Okay.
Nachomshukuru Mungu nilibahatika na nitaendelea kubahatika tena kwa sababu sijaingia kwenye vilevi.
Mm. Mm.
Mimi sio mlevi.
Mm. Okay.
Situmii pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, situmii kilevi cha aina yoyote.
Mm.
Ndio maana kuna wasanii wananichukia kwa sababu ya tabia zangu.
Mm.
Kwa sababu wao wana tabia ambazo ni ovu, sio nzuri, ni mbaya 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 kwenye jamii.
Mm. Mm.
Kwa mtu the way anavyonichukulia mimi ni tofauti na mimi ninavyowachukulia watu wengine.
Mm.
Ndio maana kwamba na watoto wengi, sio sikia mpaka kelele, ndio ujue na watoto wengi.
Mm.
Kwa hiyo kwenye maisha lazima ujifunze kuishi na watu.
Mm. Mm.
Mimi namshukuru Mungu, namshukuru mamangu. Mamangu hakuwahi kuniwekea sintofahamu kwenye sanaa yangu.
Mm. Mm.
Alinipa uhuru.
Mm.
Na uzuri nilikuwa na anko wangu ambaye ndo mwalimu wangu mimi. Mimi anko wangu alikuwa mwanamuziki anacheza sana.
Mm.
Aitwa Mandaki, ndo jina lake.
Mm. Mm.
au Mafuta. Kapambana na mimi sana. Baadaye nikaja kuingia kwenye mikono ya Jui Tax. Mimi Jui Tax ambaye ni director wa movie, director bora. Mimi huwa nasema director bora wa Afrika kwa sababu ni director ambaye alifanya vitu ambavyo watu wengi hawajawahi kuvifanya.
Kipindi hicho.
Na yule bwana mimi kanichukua nikiwa na miaka 5. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hivi, Jay, mimi sio limbukeni wa ustaa au maarufu. Ndio maana mimi unaniona huwa niko hivi, nimenyooka sana. Sipendi kona sababu mimi nimekulia kwenye maisha ya sanaa.
Okay.
Nimekulia kwenye sanaa.
Okay.
Nimeanza sanaa mdogo sana mpaka nakuwa, mpaka leo nakuwa H Baba.
Okay.
Kwa hiyo mimi mtu akisema eti mimi nimepitia maisha ya shida, unaangalia kwanza huko nyuma, kapitia maisha ya shida yapi? Mimi nimefika Dar J. Yani sio nikwambie jana kwamba nilikuja mara kwanza Dar es Salaam, sio kwa kurekodi, kufanya research ya Dar es Salaam. Nilifikia Ubungo na nilikuwa nalala Ubungo. Hapo sijui ndugu zangu, sijui mtu yoyote, sijui kitu chochote. Nimechomoka tu kusema ngoja nikajaribu maisha ya Dar. Nimehasa sana pale. Kulala chini, kulala kwenye mitalo, kulala wapi, mimi fresh. Kariakoo, sijui unatandika boksi unalala. Nimepitia maisha sana sana tena sana. Lakini nikaja siku moja nikakumbuka, hivi nimekosea nini kwa mama yangu? Nimezaliwa peke yangu. Kwa nini nampa shida mama yangu? Sijajipanga, nimefuata nini huko? Sasa nauli natoa wapi? Ikabidi nifanye kazi kwa watu za madukani za kufanya usafi ili niweze kukamilisha pesa. Nikakamilisha, nikapata nauli, nikarudi zangu home. Kurudi home nikasema mimi na vipaji vingi, kwa nini nisiendeleze vipaji vyangu? Kwa nikarudi kwenye kasi ya kucheza mpira. Ndio nikawa nacheza Toto Africa, sio nikacheza Pamba, sio nikaifunga Simba, nikaifunga Yanga, lakini bado still kwamba kuna kitu nahitaji. Yani nataka ule H Baba mkubwa.
Unajitafuta.
Nikacheza basketball, mechi kubwa zote nimecheza mimi. Mimi kwa nasafirishwa naenda Dar nacheza mechi za basketball. Shinyanga nimecheza sana. Kuna watu maarufu Shinyanga, ni wachezaji wa kikapu wakubwa sana. Kwa mtu anaitwa Kisinja, kwa mtu anaitwa Dura, au ni wacheza basket wakubwa unapozungumzia Tanzania wakubwa. Mimi nimecheza nao kama mdogo wao. Walinisaidia sana kunifundisha technique nini, fanya hivi, fanya. Sasa kote mimi nilikuwa najitafuta, nikacheza volleyball, nikacheza table tennis, nikacheza movie. Yaani nilikuwa nafanya kila kitu unachokijua na vyote nimefanya katika level kubwa sana. Mimi na movie zaidi ya 50.
Okay.
Ushaelewa? Utaniambia nini? Na baadhi ya movie ni za kwangu mimi mwenyewe. Sawa, kwa hiyo nilikuwa najitafuta bado. Kwa hiyo issue ya muziki ilivyokuja kutiki, imetiki vipi sasa? Baada ya kucheza mpira.
Sawa. Kabla hatujafika hapo kwenye movie, kwenye issue ya muziki. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Bongo Touch kwamba tuko kwenye JS TV Show, moja kati ya kipindi pendwa kabisa, na tuko na H Baba. Nafikiri akadi unavyotazama historia yake, nafikiri unazidi kumfahamu vizuri sasa. Hizo ni harakati zote hapo anapambana na vitu kama hivyo ili kujitafuta kuwa H Baba.
Ya.
Kikubwa ni wewe kuendelea kutufuatilia hapa. So tulikuwa kwenye kufika sasa kupiga step ya kuingia kwenye muziki.
Kwenye muziki nilipitia
Ilikuwa rahisi au ilikuwa ngumu sana?
ngumu sana. Ndio maana mimi leo nikimuona mwanamuziki anatolewa na mwanamuziki mwingine, badala aweke heshima akaleta dharau, na mshangaa sana.
Okay.
Mimi nimepitia kwenye shida sana mpaka kutoka.
Wewe kushikwa mkono.
Yaani mkono nilioshikwa mimi tofauti na wao.
Mkono gani huo?
Mkono wa msanii kwa msanii ni mwepesi kuliko, kwa sababu zamani ilikuwa ni mpaka mtu mwenye fedha akushike, sio msanii.
Au sio msanii, tajiri fulani.
Yes.
Okay.
Sasa hivi ni msanii anakushika mkono, wewe unaenda, anakutengenezea skendo, uongo mwingi, naonekane mkubwa, kumbe hamna lolote.
Inakuwa rahisi.
Ndio style ya sasa hivi.
Okay.
Kwa mimi kuna jamaa mmoja aitwa Mkama, anatokea Musoma. Aliwahi kuwa ananipa mialiko ya show zake, baadaye akaamua kunisaidia. Na dadangu mmoja na mheshimu sana anaitwa Datas, akamshauri msaidie kijana.
Datas.
Datas, yes.
Nampata.
Dadake na Squeezer ni kati ya watu ambao wana mchango sana kwangu mimi, yes.
Mkubwa sana. Yaani warembo ambao walipambana pia.
Sana pia alinipambania mimi. Kwa hiyo akamwambia msaidie huyu kijana.
Okay.
Akanisaidia brother, akabana wewe twende studio. Ndio kwa mara kwanza naenda studio. Lakini wakati naenda studio mimi kwa cheza mpira nikapata nafasi sasa.
Okay. Ila basket ilikuwa sio sana.
Basket sasa hapo nimebase sana kwenye mpira sasa, ni kwamba nijitafute hata nipate chance ya kwenda Dar.
Na football.
Mungu saidia, Tulikuwa na mechi kubwa sana hapa uwanjani hapa. Nikawa nimebahatika sasa kuzifunga timu kubwa zote mbili.
Okay.
Ukizifunga timu kubwa zote mbili unapata nafasi ya kupata
Timu kuitwa timu fulani.
kuitwa ni na timu, yes. Kwa hiyo club zote mbili sasa zilinihitaji kutoa huduma, Simba na Yanga zote kutoa huduma.
Hapo unazungumzia Simba na Yanga.
Kwa hiyo ilikuwa 2004, yes, 2003, 2004.
Mwaka gani huo? Okay.
Kwa hiyo
Ulifanikiwa sasa kwenda katika timu hizo?
nikabahatika kwenda Simba Sports Club.
Yaani ilikuwa ligi kuu kabisa.
Kwani hapa tunazungumzia ligi gani?
Kwa hiyo ligi kuu, jina lako ulikuwa unaitwaje na watangazaji?
Tunazungumzia ligi kuu.
Anakwenda.
Ramadhani Hamisi Jumapili.
Ana namba ngapi hiyo?
Nilikuwa nacheza namba 9.
Namba 9.
Yes, na namba 10.
So ulicheza misimu mingapi pale?
Toto nimecheza msimu miwili, Pamba nicheza msimu mmoja.
Simba.
Simba sikucheza kwa sababu ndio nakupa story.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeitwa pale na wale tuita madarari wa timu. Nikafika pale maagent wenyewe, nikafika pale.
Maagent wenyewe.
Uzuri brother yangu nikachezea Simba ambaye ni mjomba wangu mimi, anaitwa Asman Chama Jumapili.
Okay.
Kwa mimi nilipofika pale ilikuwa rahisi. Kwa sababu mdogo wake na Asman Chama, yes. Kwa na nilikuwa naujua, ni sio kama tunanibeba afu sijui naujua kweli. Kwa sababu mimi na jicho la goli. Mastreka wa jicho la goli Tanzania tulikuwa wawili. Kuna H Baba na Johnson Tegete, lakini nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. H Baba alikuwa alipo. Wengi wanatamani kwamba wangesikia ilikuwa ni H Baba, nilikuwa naitwa Hamisi Ramadhani. Kwa Ramadhani Hamisi ndo mtangazaji alikuwa anatangaza Ramadhani Hamisi, kwa ndo nilikuwa mimi. Nilichokifanya, brother akasema bana, chance ni hii. Na mimi nikasema nashukuru Mungu, nafasi ndio hii. Na pia kwa sababu sasa nilipata nafasi ya kusafiri na ndege kwa mara ya kwanza nimesafirishwa, nilimshukuru Mungu. Lakini target yangu haikuwa hiyo, sababu mimi niliweka malengo na nia. Malengo yakafeli na nia pia ikafeli. Lengo ni nini? Najua sikosi 70, sikosi 100. Au nimekosa sana 50. Kilichonikuta ndugu kwenye makubaliano sio haya. Kosa mimi nikajikuta nikaona da, hii haipendezi. Haileti picha nzuri. Kwa nini sasa nijaribie? Wazazi huko wanajua mwanangu anaenda kupata hela nyingi na nini na nini. Mimi nilichokifanya tu nikajipunguza, nikaenda studio mwenyewe.
Wewe mwenyewe yani. Au hapo ushaenda Dar es Salaam?
Nipo kwenye club wiki nzima niko pale.
Au ushirikina ukishinda ni?
I know, fresh kabisa, amna club kubwa ile.
Eh? Wanasema kipindi hicho bila kuwa kupuliza sana uchezi mpira.
Amna, no, club kubwa ile, club kubwa ile. Mimi nimeenda pale.
Eh? Wewe kujihusishaga na hayo mambo.
No, mimi kipaji changu tu kwa sababu mimi na kipaji cha kuzaliwa.
Walikuwa na ndele sana kipindi hicho.
No, mimi dingi, mimi na kipaji.
Pigiwa mpira uoni, goli ulioni limehama.
No, mimi na kipaji cha kuzaliwa.
Sidanganye bana hichi.
Mimi na kipaji cha kuzaliwa sio cha kuforce wala sio cha kusuka. Mimi namwamini Allah pekee.
Okay.
Ndio maana unakuta mimi nasali sana sababu namwamini Allah pekee. Nilichokifanya nikasema acha niende studio kwanza sababu sishafika Dar, acha niende kwa Said Komorian.
Kakimbia kambi.
Ndio nikaenda, ila bahati nzuri ni kwamba nilipewa hela maandalizi kama 500,000 ya kufanya maandalizi na ule mtukati bana, fanya maandalizi, kanunue viatu, kanunue nini, try, nikamwambia hii safi. Basi nimetoka zangu pale, tumefika studio. Producer nilimkuta ni Said Komorian, lakini akiwa na msaidizi wake ambaye ni Makochari. Lakini Saidi akasemaje, hebu muimbie Makochari. Makochari ndo kamwimbia, akasema basi fresh, tulia, akanigongea biti pale pale.
Ndio ilikuwa mpenzi bubu ni?
Ndio bubu sasa.
Okay.
Nikapay, akanambia hebu imba, nikaimba. Nikawa nimerekodi. Lakini kabla hapo nilipia kwa sababu nilikuwa na 500,000, kurekodi ilikuwa 70,000. Kwa hiyo nilipia ngoma tatu.
Okay.
Nikalipia Sofi, nikalipia wimbo unaitwa Florida ambao nilifanya na data sasa. Alafu ngoma tatu nikawa mpenzi bubu. Kwa hiyo Mungu saidia.
Hizo zote ulikuwa ushaandika kitambo.
Zote ninazo. Mungu saidia, Sofi ikafanya vizuri, Florida ikafanya vizuri sana, Bubu ikaja kutoboa kabisa.
Okay.
Kwa ni malengo. Nilichokifanya sikurudi kwenye timu. Nikaona mziki unaweza,
Wakala wako
hakuniona tena sababu nilizima na simu.
Sawa. Nafikiri mtazamaji wa JSTV Show kuna vitu sasa unavielewa. Hapa tuko na H Baba, sio yule H Baba ambaye unamuona kwenye mitandao huko, H Baba baba. Tuko kidogo tunatamani kufahamu kiundani zaidi, au sio? Sasa safari ya muziki ikaanzia hapo.
Yeah.
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu ulikuwa unafanya vitu vingi na ulikuwa unajitafuta kwenye kitu ambacho unakipenda, ukaangukia kwenye muziki.
Yeah.
Changamoto zipi angalau kwa ufupi ambazo ulikutana nazo hapo, kwa sababu ulikuwa mwenyewe na sio kwamba ulishikwa na msanii kama ulivyosema, kama saizi ambavyo wasanii wengi wanashikwa.
Changamoto zipi ulikutana nazo za chapchapu hapo ulipoanza kuhit?
Kukatishwa tamaa. Na unajua
Na kabla na kipindi ambacho wewe una hit, kulikuwa kuna msanii gani ambaye alikuwa ni tishio kipindi hicho?
wakati mimi natoa Florida Binadates, kuna wimbo ulikuwa wa MB Dogg Latifa.
Latifa Wendo sana.
Unafanya vizuri sana, mimi mwenyewe nilikuwa naupenda yani binafsi, lakini ilikuwa ni ngoma ikitoka Latifa lazima ipigwe Florida, zinaendana.
Okay.
MB Dogg alikuwa ni msanii bora na mpaka leo ni msanii bora na ni mwanamuziki bora mpaka leo, kwa sababu mtu aliyefanya hit song watu ikawashika, watu wakaandika mashairi kwenye madaftari shuleni. Muogope sana kwenye maisha yako.
MB Dogg.
Kwa mimi nilichokifanya nikasema da bana, haina shida, acha tuone tunavyokuwa. Kukatishwa tamaa ndo ilikuwa sehemu kubwa sana yangu mimi kukatishwa tamaa, kwa sababu nakumbuka hata kipindi natoa bubu, kuna watu walidiriki kwenda kukusanya ndugu zetu ambao sasa ni walemavu wa kutokusikia, wakaambiwa kwamba huyu jamaa anawakashfu.
Au kama uliwadhalilisha fulani.
Yes, ikatengenezwa hivyo kabisa na ikawa issue kubwa, nikawekwa mtu kati.
Okay. Kwa nini?
Lakini zamani waandishi wa habari walikuwa wanasema inaitwa idara maelezo, unaitwa pale afu na wale watu wenyewe wakaitwa, unaulizwa nini sababu, na wao na wanazungumza sababu zao.
Okay.
Ushaelewa? Wao wakatoa sababu zao na changamoto zao na nini, na mimi nikatoa sababu zangu. Yaani yoyote ni wimbo uzuiliwe isitoke,
Mpenzi bubu. Yaani hapo ilikuwa imeshatoka au haijatoka?
ndio imetoka sasa, isiendelee kupigwa, izuiliwe.
Isiendelee kupigwa. Kwa hiyo figisu zilikuwa toka kitambo yani.
Figisu zipo tokea muda na hazijawahi kuisha, ila sasa hivi figisu za wasanii ni kubwa, sababu msanii anakuwa. Sisi figisu tulikuwa tunafanywa sio na wasanii, ilikuwa na wadau wengine ambao hawataki sisi tutoke, alafu msanii anayetoka mkoani kutoboa huwa ni kazi sana.
Wadau tutoke. Kazi sana.
Nikasema da, ili kasheshe. Uzuri nikajieleza vizuri, nikamwambia ndugu zangu, mashairi yanazungumza hivi, washikaji msinicheke mimi, mwenzenu mpenzi wangu bubu.
Mpenzi wangu.
Kuna watu ndo wananicheka mimi, sasa sio mimi, alafu mimi nawatetea.
Sio kwamba mimi ni. Yaani wewe unawatetea wale ambao kwamba inawezekana kuwa kwenye mahusiano na okay.
Yes, na mimi nilikuwa kwenye mahusiano, nishapitia, nilikuwa na mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni historia ya ukweli.
Ni true story. Na huo wimbo sikumwimbia, sikuambia wao, ndo niliwaambia. Nimemwimbia mtu wangu mimi, na mtu wangu mimi ambaye ndio mwimbia ndio ilikuwa faraja yangu mimi, sio nyinyi. Mabatini pale Mwanza nilikuwa nachekwa watu, eti bana, eti anatembea na bubu.
Wewe bubu ulifanikiwa kupata naye mtoto?
No, hatukupata mtoto, ila alikuwa ni mtu wangu ambaye tulidumu kwa muda mrefu, sababu yule alikuwa ni chotara wa Denmark na Msukuma.
Okay. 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 Okay, unapenda sana hivyo vitu.
Ndio vitu vyetu sisi Wasukuma. Kwa hiyo alikuja, alikaa muda mrefu, afu baadaye akarudi kwao. Kwa mimi nawasiliana naye kwa njia ya message. Hata siku hiyo idara ya maelezo wakaniambia mpigie, nikamwambia siwezi kumpigia mtu ambaye hasikii, ila na chat naye hapa.
Asikie.
Ndio nikaosha message na okay, kumbe basi ndio ikawa ponea yangu.
Ponea. Afu wimbo ukawa mkubwa sana.
Wimbo ndio ukawa mkubwa kwa sababu ilikuwa ndio ponea yangu, lakini ishatengenezwa, watu walitolewa mpaka Morogoro.
Waje wathibitishe, wapinge.
Msala ni issue kubwa kabisa. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwenye maisha changamoto zipo. Ndio maana mimi sikukata tamaa tena, nikaendelea katika focus yangu ya uchezaji na uimbaji. Ilivyokuwa kubwa, kuna watu tena wakawa hawataki, yani H Baba aonekane kuwa H Baba, yani anatoka Mwanza asipewe nafasi. Yani katika mkoa ambao unapigwa vita miaka nenda rudi, msanii anayetoka Mwanza
Hatakiwi kupenya.
anapigwaga vita sana. Yani niwaambie tu hata dogo zangu ambao wanafanya mziki, wajitahidi sana. Sisi mpaka tumesimama ni heshima tu, lakini mawindo tunaowindwa kuteremshwa huwa ni makubwa. Na ndio maana hata mimi napokuwa na mtu nikiona kabadilika tabia, huwa najua sasa kuna watu wamemshika sikio, kumvuta sikio ili mimi labda nisifanikiwe. Lakini mimi kwa maisha nilotokea huko nyuma, siwezi kukubali kuona mwenzangu ambaye naye anatokea kwenye maisha ya chini nikubali ashushwe chini, kwa sababu na mimi nimetokea kwenye hayo maisha, najua maisha.
Maisha.
Na siku zote nimejifunza kitu, kijana yote anayetokea kwenye familia ya kimaskini huwa tuko mara mbili, kuna anayejisaulisha na mtu asiyesahau. Anayejisaulisha huwaonea maskini wenzie kwa kuwadhulumu, dhuluma. Lakini ambaye hajajisaulisha huwezi kumdhulumu maskini mwenzio. Unaamini jasho la maskini ni baya sana kumdhulumu, na dhuluma sio nzuri.
Sana. Sawa.
Kwa ndo maana mimi hata kipindi ambacho nimeenda Dar, Nilivyomuona mdogo wangu anakuja sasa kwenye game, anafanya vizuri.
Mm.
Nilipopata nafasi, nikapata historia yake kidogo, sasa huyu ni kama mimi tu.
Ukaona ni maskini mwenzako.
Ni maskini mwenzangu, acha tupambane naye afike, sababu zile njia zote mimi nazijua, technique zote mimi nazijua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye maisha kuna mtu anafanya, ana play part yake kwa sababu ya maisha aliyokulia na alipotokea.
Okay.
Ndio maana mimi je, sijai kuwa limbukeni, huwezi mimi kuishi Dar kote.
Mm.
Mimi nimeishi Dar zaidi ya miaka 20.
Okay.
Sijai kuwa limbukeni wa jiji la Dar kama wengine wanavyokuja Dar sasa hivi wanaiparamia ovyo tu, mtu anatoka huko tu anakuja anaparamia jiji la Dar.
Mm.
Dar ina wenyewe na wenyewe wametulia dingi.
Mm.
Kwa unapokuwa na heshima na nidhamu, kuheshimu watu wenye mji wao na wao watakuheshimu.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi Dar naheshimika sana kwa sababu nimeishi nao vizuri na sijawahi kudharau mtu.
Okay. Sawa H.
Yes.
Umaarufu, kupambana na kufikia kwenye malengo. Na maswali mawili. La kwanza, heshima ambayo labda unaipata kutoka kwa wasanii wenzako inastahili, yani wasanii ambao wa sasa, vizazi vipya na vitu kama hivyo, inastahili. Lakini swala la pili, ulifanikiwa kuoa wakati umepata hayo mafanikio, au ulioa, ulikuwa umeshawahi kuoa kabla ya kufanikiwa?
No, mimi kwanza wasanii wenzangu wananiheshimu sana.
Mm. Ngoja, hiyo no umejibu hujawahi kuoa au ulioa?
Ni swali la pili. Swali la kwanza ni wasanii wenzangu wanavyonichukulia.
Kwa hiyo heshima hiyo hatuipati.
No, heshima ipo.
Ipo
Yaani heshima naipata kwa wale ambao ninaheshimiana nao.
wachache.
Wachache ambao wananiheshimu mimi na mimi ninawaheshimu wao. Lakini kuna baadhi ya wasanii wa sasa hivi baadhi yao hawana nidhamu kwa wasanii wa zamani.
Mm.
Yaani yeye anajihisi kwamba na yeye hatakuwa msanii wa zamani.
Mm.
Anadharau wasanii wa zamani kwa kejeli, kwa kuwasema vibaya na kukaa pembeni kuwazungumzia vibaya. Anahisi kwamba yuko sawa, kumbe hajui na yeye atakuja kuwa msanii wa zamani.
Mm. Mm.
Na siku zote hakuna msanii wa zamani. Ingekuwa basi ni msanii wa zamani, Chris Brown sasa hivi hataki kuimba sababu ana muda mrefu sana.
Mm. Yeah, sure.
Akae pembeni tu. Mziki huko hivyo. Cha pili, mimi baadaye nilivyokuja kujitafuta, nimeshatoa albamu ya Mpenzi Bubu, nikatoa Poteza Poteza, nikaja nikatoa Rumba, ndo nikaja kumpata Mwenza.
Mm.
Lakini kabla Mwenza nilikuwa na mahusiano ya muda mrefu sana na mwigizaji bora, huwa namuita ireneuwoya, lakini ni mwanadada ambaye nilikuwa namheshimu, tunaheshimiana.
Mm.
Tulidumu zaidi ya miaka 4 kwenye mahusiano yetu.
We, ireneuwoya huyu wa range.
Yes, lakini bado ilikuwa bado watu hawajamjua ireneuwoya, yani bado,
Kwa hiyo yani wewe ulimtoa yani
yani bado. Yeye kanitoa na mimi nikamtoa, yani tulitoana kwa sababu yeye ni mrembo na ni mwanadada ambaye anavutia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajua, usiseme umemtoa mtu, sema tumetoana kwa sababu nyota ziliendana.
Yeah, sure. Unajua hatujawahi kusikia kabisa ya Irene anakuzungumzia.
Hawezi kunizungumzia kwa sababu kuna watu walishamshika masikio, usimzungumzie H Baba. Yaani kwa nikwambie kitu ambacho kipo da, nishakwambia sisi tunatoka mikoani Mwanza tunaonekanaga washamba.
Mm.
Lakini sisi ndio tuna zile nyota kubwa ambazo tukiungana wewe lazima utoboe.
Mm.
Lakini mtu anakuja kukukuta ushakuwa star, anataka kuambia yule mtu achana naye, mjinga, mpumbavu, hana akili.
Mm. Mm.
Unatakiwa wewe ndio tumia akili yako sasa. Hivi huyu anayeniambia mimi kipindi mimi nahangaika alikuwa wapi? Bila huyu mimi ningejulikana. Kwa tunaishi katika misingi bora ya kusaidiana.
Mm.
Mimi kuwa naye yeye, mimi nilifaidika naye alifaidika.
Miaka 4.
Miaka 4 iliyopita, sababu ameshiriki Miss Tanzania ilikuwa 2006, kitu kama hicho, kipindi cha Wemasepetu.
Uko na miaka mingapi mzee?
Yani kabla ya Miss Tanzania mimi nilikuwa naye.
Mm.
Kwa nimeanza naye ilikuwa 2005, nahisi 2005.
2006 uko naye.
2006 niko naye anashiriki Miss Tanzania, anashuka na 7 niko naye, na 8 niko naye, na 9.
7 uko naye. 9 uko naye.
Na 9 kwenda 10 ndio tukaachana.
Ndio mkaachana. Nani alikuwa mkatakamba hapo?
Issue tu ni kwamba kwenye mahusiano yakiwa yananoga, yanapokuwa mazuri, watu wabaya huwa wanaingilia kati.
Mm. Mm. Okay.
Yes, na huleta ubaya pasipo kujua nini chanzo au tatizo ni nini. Lakini mimi siwezi kumlaumu yeye kwa sababu yeye alikuwa mdogo na mimi nilikuwa mdogo. Yaani udogo ni kwamba fikra zangu zilikuwa ndogo na zake zilikuwa ndogo. Kwa siwezi kujilaumu wala siwezi kumlaumu.
Mm. Okay.
Kwenye mapenzi hakunaga mapenzi, yani Hakunaga mapenzi ambayo hayana mikwaruzo wala vikwazo. Ilitokea misunderstanding mimi na yeye, akaendelea na maisha yake, mimi nikaendelea na maisha yangu, yeye akaja akaolewa na mimi nikaja nikaoa.
Yaani alivyoolewa na Dogo Janja au unazungumzia kuolewa na aliolewa na yule mcheza mpira?
Ndoa mimi naijua ni Andikumana.
Aya Ndikumana.
Yes, ambaye ndiye aliyemuoa ndo naitambua mimi.
Okay.
Baada ya hapo na mimi nikaoa
Na ukamuoa.
Flora Mvungi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikawa na familia na yeye ana familia.
Na familia.
Yeye akawahi kuzaa, baadaye na mimi nikapata mtoto tena.
Mawasiliano lakini yalikuwepo.
Hatukuwa na mawasiliano kwa sababu ya watu waliokuwa nao. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa hawataki H Baba awe na Irene Uwoya.
Wapo mpaka leo. Yaani ngoja nikwambie kitu. Wakati Uwoya anahangaika kutoka, alikuwa ana ndoto za kuigiza. Akaenda kwa wasanii wakubwa Tanzania wanaofanya vizuri, kama unawajua, sitaki kutaja majina.
Okay.
Akaenda kuomba nafasi, hawakumpa nafasi. Cha kwanza alimwambia hujui kuigiza, na sisi hatuhitaji mamisi kwenye industry yetu sisi ya movie. Sisi tutadili na wasanii wetu hawa ambao tunadili nao kila siku, ambao ni wasanii. Wewe dili na mambo yako ya urembo. Nikampeleka sehemu ya pili kwa mshikaji wangu kabisa, naye akamwambia bana, hapana, nafasi hakuna, sisi hatudili na watu kama hii.
Okay. Hapo kwa unampambania.
Nampambania. Nikamwambia hivi, kama ipo ipo. Mimi haya mambo nimepitia tokea nikiwa mdogo. Kama nilivyokuambia, nimejitafuta muda mrefu na vijue vitu, nitakuelekeza mwenyewe na utakuja kuwa msanii mkubwa. Nikasafiri naye kutoka Dar nikaja naye Mwanza. Na kama kuna picha uliona sasa nimepost sasa, niko na Uwoya, tulikuwa uwanja wa Furahisha tunaangalia mechi ya Simba.
Ya, kuna picha, ya, kuna siku uliwahi kupost.
Pale nimekuja naye, lengo alikuwa acheze Saladin part 2. Nikamleta kwa director Jux, na tulikaa Mwanza zaidi ya mwezi. Anafanya mazoezi tu, mazoezi tu. Nikamwambia ni wale wadaa wasikusumbue. Ukifika ni tobo. Sababu hii inakupa ni international technique kwenye swala la movie. Nakupa siri ya movie. Na hakuna atakaye kusumbua, hata mdada hata huyu.
Hata mmoja.
Alikuwa amini maneno yangu sawa, eti bana. Yaani wewe kwa kujiamini naambia no, nayajua haya mambo yote. Naongea kitu ambacho mimi nakijua. Baadaye akaniambia basi sawa. Kwa akafanya mazoezi kama mwezi mzima. Baada hapo tukatoka sasa, tukarudi Dar. Hakufanikiwa kufanya ile movie kwa sababu Jux alikuwa yani kidogo hayupo, alisafiri tena.
Okay.
Kwa hakufanya ile Saladin part 2. Kwa tukawa tumerudi Dar. Kurudi Dar tumekaa kama miezi mitatu minne, akaitwa kwenye movie ya Ruskomba. Aitwa Ruskomba kitu kama hicho. Akacheza yeye na Yusuf Mlela. Mlela alikuwa mshikaji wangu mimi. Wakacheza ile movie. Walipocheza movie, Uwoya akaonekana.
Okay.
Alipoonekana, sababu sikeshapitia sasa, wale waliokuwa wanamkatalia wakamuita sasa.
Wakamtaka.
Ndio kwenda kucheza movie inaitwa Opera.
Ilikuuma sana hiyo movie.
Hapana, mimi nilikuwa napenda mafanikio yake.
Mule ndani kuna vitu vingi sana.
Mimi vyote nilikuwa nishamfundisha.
Na bado mlikuwa kwenye mahusiano mpaka anacheza Oprah.
Ni hivi, mimi ndio niliokuwa namfundisha hivyo vitu. Mimi nilifly.
Koja. Oprah ulikuwa naye kwenye mahusiano.
Oprah tulikuwa bado hatujagombana.
Na hiyo movie wewe unajua ilivyokuwa ya moto.
Kabisa kabisa. Najua tena mimi nataka afanye zaidi ya pale. Yes. Kwa sababu mimi ndio niliomuelekeza vile vitu. Na najua kabisa umuhimu wa vile vitu. Kwa hiyo akaplay part yake vizuri, aliigiza vizuri sana. Lakini wale wale watu ambao walikuwa wanamponda yeye na wadada wengine baadhi ambao leo wanajifanya marafiki zake ndio walikuwa hawamtaki Uwoya. Umenisoma? Fuatilia maisha jinsi yalivyo. Ndio maana leo anayekupa ugumu wa maisha leo, kesho atakuja kuwa rafiki yako tu.
Rafiki yako.
Ila yule aliyekupambania kwenye maisha ya ugumu, utakuja kumwona ni mpumbavu. Kwa I swear to God, mimi huwa sipendi kumwongelea mtu vibaya kwa sababu yeye ni mwanadada ambaye mimi namheshimu. Kuna misunderstandings zilitokea, lakini kwenye swala la yeye kujitafuta kuwa, nikasema yes, aende.
Unahisi ni baada ya kutoboa ndio akaona hamwezi kumatch kwenye mahusiano?
No, yani hata wimbo ambao nimeimba sasa na Alikiba una surprise kubwa sana kwa sababu ni wimbo ambao ni true story. Ule wimbo ukitoka watu wengi watajibu ni true story. Ndio kipindi niko na Uwoya. Nimeongelea sasa true story ya maisha.
Okay.
Huo wimbo mimi na Alikiba. Alafu ni kwamba mimi unajua ipo hivi.
Kwenye mahusiano unaweza kuwa una nia njema, lakini kuna mtu anakuwa hana nia njema na wewe.
Mm.
Mimi nilikuwa namwombea kila siku afanikiwe,
Mm.
na yeye alikuwa ananiombea mimi nifanikiwe.
Mm.
Kwa mwenzangu alivyokuja kufanikiwa, wala sio kwamba aliniacha.
Mm.
Tuliachana kwa tabia ambazo zilitokea ambazo hazikuwa nzuri kati yangu mimi na yeye. Kwa baada ya hapo mimi nikaendelea na maisha yangu na yeye akaendelea na maisha yake, sababu kuna vitu vilikuwa sasa vinaendelea ambavyo ni kona kona. Yani baada ya ile movie ya Oprah, kuna mbongo movie mmoja alimfuata akamwambia, bana sikiliza, kuna mtu yuko C plus anataka tukashute movie kule.
Mm. Eh. Mm.
Kumbe ni mchizi alimtumia mshikaji amuunganishe kwa Uwoya, chini juu, Uwoya aende C plus. Kwa chance ilipokuja adui huyo,
Mm. Mm.
basi Uwoya sasa alipopata nafasi akachomoka kwenda C plus.
Okay.
Mimi nikajua kaenda kucheza movie. Najua sasa ameenda kucheza movie bwana, atarudi. Ameenda kucheza movie, simu ikawa haipatikani.
Okay.
Kimya kimya, miezi miwili naona mtu karudi. Kurudi naona ndoa. Sasa ndugu, kama wewe ni mimi, ndio nikuulize sasa, wewe ungekuwa mimi ungefanyaje?
Kumbe ilikuwa ni surprise.
Uende kwenye ndoa upige kelele? Naomba
Na uchumba unaga cheti.
ndugu, ndugu
Hauna uthibitisho. Na mlikuwa hata mama yako alikuwa anamjua?
asimjue vipi sasa?
Okay. Na wewe kwao walikuwa wanakufahamu.
Wasinijue vipi? Niko natambulika na natambulika.
Okay.
Lakini ilivyotokea hata picha ya juzi mimi nilikuwa sina, mamangu ndo kanitumia.
Mm. Okay. Unataka kuonyesha uthibitisho?
Sasa wewe si ni mfuatiliaji? Wewe si ni Unajua mimi napendaga sana hivi vitu.
Mm.
Hesogea hapo. Usije kusema mimi ndo kwanza alinitumia hii picha ya zamani sana mimi nikiwa mdogo.
Mm. Mm.
Mimi ni huyu hapa nimevaa suti nikiwa mdogo.
Mm, nimekuona. Mm.
Akanitumia hii hapa picha.
Mm, sawa.
Soma juu hapo ni Mama H.
Nimeshaona ni mama H. Mm.
Kwa hiyo ni kwamba Mama H alikuwa anamkubali sana Uwoya. Kwa si kwamba yani labda watu wanavyofikiria wao na sisi ni tofauti. Lakini baada ya hapo mimi nilivyoona ndoa nilifurahia. Nikasema bana, alhamdulillah, kama mtu amepata mtu mwema kwake anaolewa, jambo la kumshukuru Mungu.
Kiroho safi.
Acha tuolewe, yes.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo sikuingilia jambo lao na sikuweka maneno yoyote, nilikaa zangu kimya.
Mm. Okay.
Kumbe sasa kuna watu wanamchochea H, oh, si 1 2 3, oh, H, kuna nini jamani?
Mm.
Kwa hiyo baadhi ya watu ndio walikuwa wanatugombanisha kwenye maneno ya uongo ambao hayapo.
Mm. Okay.
Lakini Mungu saidia, nikaomba dua, kiukweli niliomba dua nipate mke mwema, na nikaja kupata mke mwema ambaye ni Flora Mvungi.
Mm. Mm. Mm.
Na tukajenga naye maisha na akaslimu dini akawa Muislamu. Nikamslimisha akawa Muislamu.
Mm.
Na
Una watoto naye wangapi?
watoto wawili.
Wawili.
Yes, mimi na yeye.
Mm.
Lakini baadaye akaendelea na maisha yake mengine.
Sasa hivi umeoa?
Ana mahusiano yake mengine. No, mimi niko single. Lakini yeye nambariki na namwombea kwa Mungu ambariki, amsaidie, amjalie kwenye mahusiano yake mapya, aendelee kudumu kwenye maisha yake.
Mm. Okay.
Namuombea. Unajua mimi ni swala tano.
Mm.
Huwa nawaombea watu wangu, hata Uwoya huwa namuombea. Mimi mtu yote aliyepita kwenye mikono yangu ambaye nilikuwa naye huwa namuombea kila siku. Kwenye sala zangu namuombea, yes.
Okay, sawa. Sawa Blaza H. Tuko kwenye JS TV Show, nafikiri una enjoy. Tunataka tufahamu kidogo. Angalau kwa sababu tumeshazungumzia mahusiano, tumezungumzia maisha yako before hujawa star, umecheza mpira, umefanya nini, umefanya vitu vingi sana. Show gani kubwa unaikumbuka uliwahi kufanya kipindi ambacho unafanya vizuri sana?
Show kubwa ni ambayo nilifanya mimi na iliandaliwa na Times FM.
Mm.
Walimleta msanii kutoka Ghana.
Mm.
Alimba Azonto yule.
Azonto, Azonto. Okay.
Aitwa nani yule?
Mm.
Asole mchizi alikuja wakati kwa backstage.
Mm. Mm.
Nimeitwa sasa, anakuja H Baba.
Mm.
So unajua watu wakisikia jina H Baba huwa akai mtu. Wanajua sasa mzee wa kazi anaingia.
Mm.
Basi jukwaa zima wote wakainuka.
Mm.
H Baba. Sasa akajiuliza huyu H Baba ni nani?
Nani?
Ushaelewa? Ikabidi atoke backstage aje kwenye yani
Apande kidogo kuja kuchungulia.
si jukwaa hili hapa, akasimama hapa anaangalia.
Unyama.
Akawaambia waandaji, wakati nimegonga show pale, anawaambia huu ni international.
Ah.
Huu ni level anaofanya show ni international. Kwa nini mnamlaza? Watu hawana majibu. Unajua huyu jamaa huyu ni international kabisa, sio level hizi. Mimi mwenyewe nimeogopa. Achana ile kwa sababu tu mwana hip hop akipanda anashangiliwa. No. Zamani watu walikuwa washangilii wimbo wako eti kwa sababu ni wimbo tu, wimbo ti eti watu no, unafanya nini kwenye jukwaa?
Kwenye jukwaa.
Achana sasa hivi mtu ana feel tu wimbo tu anashangilia. No. Unafanya nini kwenye jukwaa? Watu yani audience yote H Baba. Jamaa akawaambia huyu ni international musician. Acheni masiara. Kwa nini mnafanya hivi? Baadaye jamaa aliniambia ukweli, H jamaa akasema 1 2 3 mpaka sisi tumeumia. Nikamwambia hilo mimi napitia kila siku kwa sababu mimi kaenda show Uganda. Nisha ikalisha Uganda, Tanzania, sasa tufanya show moja ya East Africa. Nikakalisha wasanii wote. Ndio nikawa mwanamuziki ninayetawala jukwaa kuliko mwanamuziki yote East Africa. Sababu nilikuwa napiga show masaa 3. Achana msanii anakwambia tu mimi naimba sijui masaa 3, muongo, anakunywa maji, anapumzika, anakaa. Wewe vipi bwana Dingi? Tunapiga show masaa 3 ni show time. Sasa Dingi, inafikia hatua watu wenyewe wanashindwa kukuza watu wenye vipaji vikubwa nchini. Wanapeleka magarasa mbele, wenye vipaji halisi hawapelekwi, wala hawazungumziwi, wala watu hawasemi.
Okay.
Leo mtu anafurahia kumwona Barnaba anavyoshuka, badala uangalie ni namna gani mnaweza kumsaidia Barnaba aweze kusimama, sababu ni mwanamuziki mzuri. Sio kufurahia. Kuna watu wanafurahia. Unafurahia nini kama sio ujinga? Kwa watu walikuwa wanaamini H Baba ndio msanii anayemiliki jukwaa. Ndio maana mimi mpaka leo hata nikipanda kwenye show, hata kama sina ngoma, utaona people wenyewe wanaitika.
Yeah.
Sasa jamaa akamwambia ukweli. Na mbali na huyo, nilifanya show moja kubwa Fiesta. Ya ilikuwa kuna msanii kutoka Jamaica na kuna wasanii wa Nigeria pia, kulikuwa na Jaru alikuwepo. Dingi,
Kuondoka na kinyama.
uliza watu waliokuwa kwenye hiyo show ya Fiesta, watakwambia Dingi, hakuna aliyesema huyu ni msanii wa Tanzania, walisema huyu ni international.
Okay.
Ndio maana watu wakisema tu akina France hivi wamefika international, sisi tulishafika. Sababu msanii mkubwa wa international akisema huyu ni international tayari kaisha kubariki.
Tayari ushafika.
Sasa leo kuna kasanika kija kana kudharau. Yaani the way eti yeye kwa sababu anashangiliwa kidogo, anahisi wewe zamani uko ushangiliwi. No, ni mapito, utapita tu na wewe.
Okay.
Au watu wakukushangilia utawatafuta kwa tochi, utawaona tena. Tumia wakati wako vizuri.
Sawa. Tumia wakati wako vizuri.
Yes.
Wakati tunaenda kumaliza, mtazamaji wa JS TV Show, kuna vitu ambavyo vinaendelea. Lazima tupate kidogo walau neno lako.
Vitu gani?
Kuna sasa hivi kuna trend ya wasanii kuwa na beef. Yani lazima wawe na beef ili wafanye muziki uende, ili watoe ngoma.
Ili watoe ngoma nini?
Let's say tuseme ni kama vile ambavyo tunaona lazima itengenezwe skendo au story fulani ya kwamba huyu hayupo sawa na huyu, ili fulani afuatiliwe au aende.
Aende.
Tunaona kama sasa kuna lebo nyingi, lakini kunakuwa kuna kasumba ya kwamba kuna wasanii fulani ndo wanafuatiliwa sana. Tunaweza tukasema sijui niseme ni legend wa muziki, wewe ni mtu ambaye umefanya na unaendelea kufanya issue kama hizi, kwa sababu tulikuwa na kipindi fulani upo kwenye lebo fulani, una support harakati za kijana fulani. Tunataka uiweke sawa hii trend kama hizi ambazo wanazitumia wasanii wetu wa Tanzania, zinakuza muziki wa Tanzania au zinatengeneza image mbovu kwa wasanii ambao wanakuja kuchipukia, kwa sababu na wao wanaona da, kumbe paka nitengeneze, nitembee na fulani au nitengeneze kitu fulani na bifu na mtu fulani au nifanye jambo fulani ndio watu watanifuatilia.
Mi kwangu zinakuza.
Okay.
Zinakuza kwa sababu unajua unapozungumzia muasisi ama mwanzilishi wa hizi kiki ama skendo, leo ndo nikusanue wewe. Muasisi na mwanzilishi wa hizi skendo, H Baba.
Okay.
Sherehe. Mimi ndo master. Na mtu wa pili kufuatia alikuwa ni Diamond Platnumz.
Kwenye mahusiano yake ya yeye na Wema. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni H Baba na Uwoya. Kama ulikuwa unasikia historia kwamba H Baba aliwahi kusema yeye na Uwoya wakikaa ndani ni masaa 12 wanatumia, ndio tulikuwa sisi
Masaa 12 hapo mpo.
12 tunatumia. Tuko room tu dingi.
Mambo ni mengi.
Yani chakula kiko ndani, yani yeye akiwa anakuja tunaandaa, yani chakula kiko tayari ndani.
Hamna mtu kutoka.
Hamna mtu kutoka masaa 12. Kwa hiyo zilikuwa zinaenda zile. Zilisumbua sana. Zilisumbua sana na nashukuru watu wa Global kwa sababu ndio watu wa media ambao walikuwa waliandika sana na pia walikuwa wanaisupport sanaa ya Tanzania na mpaka leo wanaisupport kwa sababu wao walikuwa wanatazamwa na kusikilizwa
Waliandika sana. Yeah, sure. Sure.
na mtu anasoma. Kwa hiyo anaposoma anataka kuangalia, je, ni sahihi? Mtu anakuta mimi niko na Uwoya kweli. Kwa hiyo walitupambania tukafika. Baadaye ndio ikaja issue ya Wema na Diamond. Lakini hapo nyuma kulikuwa na Sinta na Juma Nature.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hivi vitu vishafanyika na kaka zetu washavifanya.
Kwa marudio ni mengi sana.
Marudio ni mengi sana. Sasa hivi haya wanaofanya sisi tulikuwa hatufanyi fake.
Real ilikuwa.
Ni real. Ndio maana unaona Wema alikuwa kweli na Diamond.
Diamond, okay.
Lakini sasa hivi wasanii wanaenda kulia uongo. Wana fake sana. Hata kama unatengeneza kiki, tengeneza kiki yenye misingi, isikuharibie career yako. Ushaelewa? Usitake kumkuza mtu afu ukashuka dingi. Ndio maana unaona mimi nilikuwa na mtu nampambania, sababu Harmonize ni mdogo wangu. Nilikuwa naye kama mdogo wangu na namheshimu kama mdogo wangu. Japo kuna mambo yametokea ambayo mimi sijapenda, lakini sikutegemea kama yeye anaweza kafanya hicho kitu. Sababu kwenye maisha kuna kumwamini mtu. Sherehe, ukaamini huyu mtu na yeye sababu anatokea familia ya kimaskini kama mimi maskini mwenzie, atakuwa anakumbuka kwamba fadhila ni nini au huyu mtu ananipambania mimi kwa sababu ya nini. Nilikuwa naamini hicho kitu. Kwa hiyo tukikaa mbele ya kamera tukaongea uongo, nyuma ya kamera tukafanyana vitu vya kipumbavu, ni upuuzi mtupu dingi. Mimi ni mtu ambaye wanaongea ukweli, ndio maana watu wengi wanapenda interview za H Baba. Hakuna interview watu wanazifuatia kama interview za H Baba, ndio nikwambie leo, sababu H Baba ni mkweli. Hao wengine wote hawa ni machawa tu, wanaongeaga ropo ropo tu, hamna kitu, uongo tu. Yaani mtu kwanza hueleweki, huna misimamo, huna misingi. Unaonekana kama akili zako haziko sawa. Kwa sababu uongei kitu ambacho kinaenda kujenga jamii. Wewe unaenda kupotosha jamii. Jenga jamii. H Baba ana madhaifu yake, zungumza madhaifu yake, zungumza na mazuri yake. Sasa wewe unazungumza madhaifu yake tu. Wewe una kasoro. Kwa hiyo dingi, mimi nilikuwa naongea kwa kubalance. Na huwa nikizungumza huwa napenda sana kubalance, sababu mtu kama ana mapungufu yake ujue ana mazuri yake pia. Kwa hiyo hizi skendo wanazotengeneza si nzuri. Baadhi ya wasanii wanatengeneza si nzuri, haziwajengi, zinawabomoa. Kwa sababu badala tushindane mziki, tunashindana vitu ambavyo havina faida kwetu. Skendo yako iendane na mziki wako. Alafu usiende kuzungumzia ndoto zako mbele ya kamera. Yaani nina ndoto za kumjengea Juma nyumba, za kumnunulia gari Juma. Usiende kwenye ndoto. Hicho kitu ndio nilikuwa nakataa mimi, hata kipindi kile nilikuwa namwambia Bwana Nasibu, unaongelea ndoto. Ila uhalisia wa maisha yako tunayajua. Una maisha mazuri tu. Kikubwa ni kwamba hebu njoo na hawa vijana wape na wenyewe maisha kama wewe unakoelekea. Kama kijana unaye anaingiza pesa, usimtengezee maskini ambao hayamjengi. Yaani wewe leo kwa mfano tuseme labda Ibra. Harmonize angeamua kamnunulia Ibra nyumba, wewe usingeandika?
Tungeandika.
Sasa Ibra akaenda kudili sasa na mama zake, inajenga ama inabomoa? Unamharibia yule bwana mdogo misingi yake. Nyie mnahisi ni kiki, lakini inamharibia misingi yake. Unamtoa dogo kwenye malengo yake, unamtoa kwenye focus yake. Unajua alikuwa anawaza nini? Sawa, mapenzi ni upofu, hayana ukubwa, hayana udogo, lakini we bado mdogo. Msikimbilie makubwa na kati bado. Kwa hiyo kama mdogo wangu, ningekuwa mimi, nilikuwa nafanya tu kitu kimoja, na nachukua pasu ya pesa namnunulia nyumba bwana mdogo wangu Ibrahim, kaa hapa. Afu nasimama bana, sio 1 2 3 4 5, nimemnunulia kijana wangu nyumba. Hata sisi wenyewe tunaona yes, huu ni mfano bora kuigwa. Sio yanayoendelea.
Hayajengi dingi. Mimi ni maskini kweli, natokea kwenye familia ambayo iko chini, lakini dingi, alhamdulillah, namshukuru Mungu, nilichokipata sikukosea, vingine nimeviweka, vingine havipo. Sina, sina, ninacho ninacho.
Wewe ni kaka, kama kuna wengine wanakuchukulia kama brother ni sawa. Lakini kwa sababu tayari umeshafanya muziki kipindi hicho na bado unaendelea kufanya, kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo umeviona.
Alafu mimi sipendi kitu watu waite eti legend.
Legend.
Eti fulani legend. Legend kwenye nini?
Kwenye muziki, lakini inaweza ikawa unamaanisha.
No, dingi, mimi sio legend, mimi bado sana.
Okay, sawa.
Yani hilo neno nimekwambia tu kwa sababu kuna wasanii wa juzi wanataka kujiita ma legend.
Ah, okay.
No, dingi.
Sawa.
Legend ni wachache sana. Hapa tutazungumzia Sugu Mr. 2, tunazungumzia wakina Solo Thang, tunazungumzia wakina Professor J, tunazungumzia kina Dully Sykes, tunazungumzia kina Q Chief, tunazungumzia kina TID, Top in Da, yani watu ambao walishawishi watu kuja kufanya huu muziki na wapewe heshima yao pia, kwa sababu na wewe unatakiwa ujiandae kuja kuwa legend ambaye na wewe tengeneza mazingira ya kuheshimu wale kaka zako.
Kina Prof. Okay.
Sasa uwaheshimu kaka zako, alafu na wewe unataka kuja kuwa legend baadaye, hutaheshimika na wewe pia. Tengenezeni misingi ya kuheshimu ma legend pia. Nimesema hivyo kwa sababu kuna wasanii bado wadogo wanajiita ma legend. No, ndio maana hata mimi mwenyewe sio legend. Mimi ni wa 2005 kwenye Mpenzi Bubu. Au tunazungumzia ni wa mwaka 90 na kitu. Wanafanya mziki, kuna Kwanza Unit. Lazima ujue historia ya mziki. Na Mwanza kuna manguli, kuna watu wanaitwa wakina Dr. KB, unawajua?
Okay.
Kuna watu wakinaitwa, kuna watu sasa wanaitwa wakina Jetman, Jitamani, unawajua? Mimi ni mabrother wale, mimi nimewakuta. BWV wakina Kabago nimewakuta. Wakina Bwai nimewakuta, ni mabrother. Nimekutolea tu mfano. Usije kutamka neno H Baba ni legend. Naonaga wengi wanatumia wewe msanii wa zamani, si nawaambia kuweni na adabu. Mimi sio msanii wa zamani sababu 2005 kwenda 2009 anaotoka Diamond ni tumepishana miaka 4, lakini kabla hapo alisharekodi nyimbo zake 2006, 2005 ana nyimbo tayari. Why uniambie mimi ni mkubwa kwa Diamond na kati Diamond kaanza kuimba muziki na mimi ni sawa, ila mimi nikatangulia kutoka. Kwa hiyo tuwe na adabu kwenye matamshi.
Okay.
Yes.
Naomba tumalize. Una mambo mengi sana na interview zako zinakuaga ni tunapanga dakika lakini zinapitiliza.
Maliza. Konki. Ni kwa sababu ya maswali yako.
Sawa.
Yeah. Usiponiuliza mimi nitakujibu.
Ukipata nafasi kama hii ambayo tuko nayo hapa, ukaambiwa umshauri kitu kimoja akiache Harmonize, utamshauri kitu gani?
Kwa nini Harmonize?
Nimeanza na Harmonize kwa sababu ulikuwepo pale, nitakuja pia kwa msanii mwingine.
Ni mshauri
Aache kitu kimoja kwa sababu ulikuwepo pale Konde Gang.
aache. Sio ku, yani ukisema aache, yani kama mimi namforce.
Apunguze, asifanye, basi asiendelee kufanya
No, yani kwamba no. Afanye mabadiliko
kwenye
maamuzi.
maamuzi yake.
Yes.
Tuiache hapo.
Afanye mabadiliko kwenye maamuzi.
Sawa. Tuiache hapo. Au kuna kitu nataka kuongeza?
Unataka niongeze?
Ndio maana nimekuuliza.
Afanye mabadiliko kwenye maamuzi kwa sababu unapokuwa na watu usimdharau mtu hata siku.
Okay.
Na ukiwa na mtu ambaye kakutangulia kwenye sanaa usimdharau hata siku hii. Narudia, usimdharau mtu hata siku hii. Moja.
Okay.
Ni mdogo wetu, ni mdogo wangu, nampenda, namkubali, lakini kitu kinaitwa maamuzi ambayo unakaa wewe na watu wako unaenda kufanya maamuzi, kuwa makini sana.
Sawa.
Yes.
Diamondplatnumz hatamani kushindanishwa na wasanii wa Tanzania, hazitamani tuzo za Tanzania kwa sababu alishafanya sana Tanzania, anataka kupiga step kwenda mbele zaidi kimataifa. Ndio maana tumemuona anafanya vitu vikubwa zaidi ili kuprove kwamba ana uwezo wa kuufikisha muziki, yani kama anavyoita Afrobeats, kuifikisha mbele zaidi. Ukipata nafasi ya kumuongezea mawazo kwenye maamuzi yake na mawazo yake ambayo anayawaza ili kuupeleka muziki wa Tanzania mbali kwenye tasnia hii ya Bongo Flava, unaweza kumwambia nini?
Kwanza Diamond, unaposema Diamond ni mwanamuziki ambaye anahitaji kupewa heshima sana.
Nikisema hivyo namaanisha usiseme nasema kwa sababu labda Diamond, kwa sababu labda sasa hivi siko sijui Konde Gang. No, nakupa sasa fact ili uelewe. Diamond anastahili pongezi sana na pia ni mwakilishi bora wa nchi yetu. Kwa sababu leo mtu huwezi kumshindanisha Diamond na Harmonize. Kwanza huwa ni kosa. Watu mnakosea. Yaani sasa wewe leo ushindane na mwalimu ambaye alikufundisha shule wewe. Ni kosa. Yeye angeamua kukupotosha wewe, hata usingekuwa hapo. Kwa nataka niwaambie watu kuanzia leo, msimshindanishe Diamond na Harmonize. Ni kosa kisheria. Ni kosa kisheria. Unamvunjia heshima yake Diamond.
Tuendelee hapo au tuishie hapo?
Diamond mshindani wake ni Alikiba tu. Ndio maana unaona hawa huwa ni mapacha. Mtu atamzungumzia Diamond, atamzungumzia Alikiba. Harmonize anakuja kusimama yeye na bwana Rayvanny, wanakutana na bwana mdogo huyo wa kuitwa Mario.
Mario.
Na Mario anakuja kusimama na wengine wasanii ambao sasa ndo wanakuja sasa hivi wale, lakini Mario kapiga tena hatua yake. Unajua kila kitu na msimu wake. Ushanisoma? Mshindani wa Harmonize ni Rayvanny.
Tunaongeza kitu hapo?
Ndio nakuleta. Na mshindani wa Rayvanny ni Harmonize. Mshindani wa Diamond ni Alikiba. Usije kumshindanisha Rayvanny na Diamond au Alikiba, mnakosea. Na usije kumshindanisha eti Harmonize na Alikiba, mnakosea. Yaani ni kitu ambacho nataka tu Watanzania mjue, msipende kushindanisha hivyo vitu. Kila mtu na wakati wake na muda wake.
Kila mtu.
Na wakati wake na muda wake. Diamond atabakia kwa Diamond, ni mwakilishi bora. Tena wasipende kumdisappoint sana, kwa sababu ni kosa. Ni kosa kwa sababu bwana mdogo alijitoa na ameendelea kujitoa na akaamua kuwatoa. Wewe ungemjua Harmonize bila Diamond? Twende sasa ile kwenye point. Ungemjua? Sasa tumemjua kupitia huyu. Kwa nini huyu tumwekee dharau? Lazima tumpe heshima zake. Dingi, umenisoma? Huyu ana heshima kwa sababu katoa watu ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Sasa hata kama ukitoka pale usimdharau huyu mtu. Ndio maana nakwambia Diamond anastahili pongezi zake kabisa kabisa, tena kubwa. Afu Diamond ni mtu wa kusamehe. Mimi nakuchana. Katika wasanii wanaojua kusamehe, Diamond anajua kusamehe sana Dingi. Mimi nakuweka sasa, nakupa fact ili ujue. Unaona mtu kama Baba Levo ashamkosea sana Diamond hapo nyuma. Alishalalamika sana. Kipindi mimi nalalamika kuibiwa wimbo, na alikuja akalalamika na Dayna Nyange. Tena yeye akafika mbali zaidi. Hata mimi sikufika, akafika mbali zaidi. Lakini leo unamuona Baba Levo yuko na nani? Na Diamond anafanya kazi. Sababu Diamond ni mtu wa kusamehe. Shanisoma. Wasanii wa hivyo wajifunze, Tanzania wako wachache wanaoweza kusamehe. Kuna mtu mkikosana kidogo kakimbilia polisi. Alafu akifika polisi kesi haimalizi. Usikimbilie polisi kabla hujamaliza jambo lako kwanza. Usipige hiyo hatua kwanza. Limalize kwanza jambo lako hapa, alafu ndo uende hatua ya pili. Sisi ni wasanii wote tunategemeana. Mtu akikukosea usikimbilie kwanza polisi, kaa na yule mtu kwanza. Hata ukizungumza naye anaweza kukupa sababu zake. Dingi, mbona ni vitu vidogo. Kwa hiyo Diamond nampongeza kwa sababu ni mvumilivu, afu ni mtu wa kusamehe. Na ndio mwakilishi bora. Yaani mimi mwakilishi bora ni Diamond, Alikiba. Yaani yo Wasafi ni mwakilishi bora.
Okay.
Alafu ndo unakuja sasa ukimzungumzia Harmonize unamzungumzia Rayvanny. Kwa ushindani wa Diamond na Harmonize msiuweke hata kidogo, haupo. Na msiufananishe, ni sawa sawa unataka kushindana na upepo. Diamond kishavuka level dingi. Hapa tunamzungumzia habari za mtu anasafiri na ndege na mwingine anasafiri na Vitz. Kuitafuta daa ni vitu vili tofauti. Tumpe heshima yake. Mwanafunzi aweze kushindana na mwalimu hata siku moja.
Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza na H Baba, baba la baba. Nafikiri watu watakuwa wamefahamu mambo mengi sana kuhusiana na wewe. And of course kupitia JSTV Show, mimi nimeenjoy kwa sababu mara nyingi huwa tunakutana na H Baba tunapiga umbea, ila leo nimefahamu in details. Na wewe pia mtazamaji wa JSTV Show utakuwa umeenjoy hiki kukitizama hapa, na mara nyingi tunasema tunakuletea kile ambacho kipo bora. Behind the camera Nizi Rutema, I go by the name JS, hivyo ndo ninavyopatikana.
Kiboko yao wewe. Mzee.